Na mtazamaji na Nakivona Media, kama kawaida jana baada ya kumaliza mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya CS Constantine, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao ulikuwa wa kukamilisha ratiba tu, lakini Simba walikuwa na madhumuni wao kuongoza kundi A ambapo walifanya jana kuweza kushinda kwa magoli 2-0. Sasa tunaungana na shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, lakini ambaye ni mkurugenzi wa City Institute of Health Dar es Salaam, Shabani Mwanga, ambaye tunataka tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na mpira jana alivyouona, lakini pia nini ambacho anadhani kimewakosea Simba ushindi mkubwa licha kuwa kipindi cha kwanza walionekana kushambulia lango la Constantine lakini hakuweza kufunga magoli. Shabani Mwanga, uko live kupitia Nakivona Media.
Naam, habari za Nakivona.
Hapa salama kabisa, habari ya wewe uko?
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama, tuko vizuri, mambo yanakwenda.
Na mara baada ya kumaliza mchezo wenu jana, tulikutafuta tulishindwa kukupata kwenye simu zako Shabani. Nadhani ulikuwa na furaha iliyokuwa kubwa kweli kweli. Jana mchezo mmecheza licha ya kuwa mmeshinda magoli 2, lakini wadau wa soka wamesema kwamba Simba bado haina kiwango cha kuridhisha kuweza kutoboa hatua ya robo finali ambayo kila mwaka nyinyi mnakuwa mnaishia. Shabani, wewe una maneno gani ya kuzungumza kuhusiana na hilo?
Watu wengi wanakuwa na maneno ambayo ni ya mfamaji au ni maneno ya mkosaji. Huwa kuna maneno watu huwa wanasema pia vitu vya Kichina havidumu, sio vizuri, havina.
Naam.
Sasa ukimwambia basi ajaribu risasi ya Kichina siku moja tumboni aone kama haitatoboa, ili aone kweli ni kweli au sio kweli. Yote kwa yote unaposema kwamba Simba Sports Club hawana kikosi cha kutisha, hawana kikosi cha maana, unakuwa unaegemea wapi? Simba Sports Club wanaingia robo fainali. Hii ni mara ya 6 mfululizo, haijalishi ni mashindano gani.
Mm.
Simba Sports Club wanaongoza ligi kwa mara hii, ligi ya shirikisho ni kwa mara ya pili.
Naam.
Tulishawahi kuongoza ligi klabu bingwa, tulishawahi kuongoza mbele ya Al Ahly. Sasa hivi tunaongoza mbele ya washika mitutu wa Constantine.
Naam. Ya Constantine. Yes.
Tunaongoza ligi ya shirikisho, tunaongoza ligi ya NBC Premier League. Sasa wewe unataka nini zaidi ya hilo? Na wewe mwenye wachezaji wazuri, mwenye kiwango kizuri, mwenye timu nzuri, unashiriki ligi ipi hapa Afrika?
Wanasema kwamba kiwango mnachokionyesha robo finali mnazoishia miaka yote hamwezi kutoboa kufika nusu finali na finali. Wao walifika finali msimu uliomalizika mwaka juzi.
Ni jambo la kawaida. Unajua kufluku kupo, kufluku kupo, na hii imethibitishwa kwamba walifluku kwa sababu wameshindwa kurudi pale walipofika, hata robo yake wameshindwa.
Mm. Mm.
Hii ni kuthibitisha wamefluku. Sisi tunaingia robo fainali misimu 6. Unajua maana ya robo fainali? Lakini
Nafahamu na maana robo finali.
robo fainali ni klabu bingwa zenye ubora barani Afrika 8 tu ndizo zinazochaguliwa, ndizo zinazoshiriki baada ya kushinda klabu 8. Afrika kuna nchi ngapi? Kuna vilabu vingapi? Leo hii wewe ni sehemu ya klabu 8 bora barani Afrika. Wewe unasemaje huna kikosi cha kutisha?
Na Shabani, licha ya kuwa mmeshinda sasa, wewe kama mdau wa michezo lakini pia ukiwa mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, tunaona kwenye kipindi cha kwanza mmekosa magoli mengi, Elie Mpanzu ukihesabia kama matatu hivi, lakini pia Jean Charles Ahoua yeye pia amekosa kama mikwaju miwili hivi, magoli matano ya kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili vivyo hivyo. Wewe kwa upande wako ungekuwa kwenye sehemu ambayo ya kushauri benchi la fundi la Simba Sports Club pamoja na viongozi wao, ungewaambia nini waboreshe pale kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club, Shabani?
Brother, ile ni timu kubwa. Constantine sio timu ndogo brother.
Naam.
Na unapozungumza watu wamejipanga, lakini sisi kukosa magoli ni sehemu ya kuonyesha kwamba timu yetu iko vizuri, inashambulia. Kuona on target, creation, off target.
Mm.
Hivyo ni vitu vinavyoonyesha kwamba timu yako ipo imara. Unapokuwa na timu ambayo sio imara, unapokuwa na timu goi goi, hawawezi wakamfikia goalkeeper na hawawezi wakacreate. Maana yake unakosa hata draw ambayo unakosa ushindi kwenye uwanja wako wa nyumbani.
Mm.
Hii ni fedheha. Sisi tunachokishauri ni kwamba watu wajue pia Tuna project mbili Simba Sports Club, tulikuwa tuna project mbili zinaenda kwa wakati mmoja.
Naam.
Project namba moja ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu imelipa kwa wakati ni project kutengeneza timu. Sisi bado tunatengeneza timu yetu, timu yetu bado ni changa. Tumebadilisha, tumefanya overweight, tumebadilisha takriban wachezaji wengi, nusu ya wachezaji tumebadilisha. Kwa tunahitaji kwanza kuitengeneza timu yetu ili tuweze kushiriki vizuri mashindano makubwa ya klabu bingwa. Hiyo ni project namba moja. Project namba mbili ndio tulionayo ya kushiriki mashindano makubwa.
Yeah.
Kwa hiyo tunaamini kabisa benchi la ufundi, wachezaji wenyewe, viongozi waliona sehemu ambapo palikuwa panavuja, sehemu ambayo ilikuwa ikipitisha mwanya, wao kote wameona na tutairekebisha.
Naam.
Lakini malengo yetu kwa msimu huu tunaweza tukasema yametimia kwa wakati. Hayo mengine ni ziada.
Naam, Shabani, tuongelee kuhusu mashabiki ambao wamechangia kwa kiasi chake, kwa kiasi kikubwa kweli kweli. Unaweza kusema robo tatu ya ile adhabu ambayo umeipata wameweza kulipa. Wewe ukiwa kama mshabiki ambaye nadhani na wewe ulichangia kwenye mfuko huo, unawaambia nini mashabiki ambao bado wenyewe hawajachangia kwenye mfuko huo wa adhabu ile ambayo mlipewa na CAF ya kufungiwa mechi moja na kulipa adhabu hiyo ya fedha?
Kwanza mimi niwapongeze mashabiki wenzangu wa Simba Sports Club Tanzania.
Naam.
Kwanza wameonyesha ubora wao. Ni kweli tumepewa adhabu ambayo tuliipata kwa bahati mbaya. Ile adhabu iliyotokea kwa bahati mbaya si katika tabia zetu sisi mashabiki wa Simba Sports Club.
Shabani, ni bahati mbaya kwa sababu misimu kama 8 iliyopita nyuma mling'oa viti mlivyocheza mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans watani wenu, mling'oa viti na hii ni mara ya pili.
Sisi hatukung'oa vile viti, hiyo ni kesi nyingine.
Naam.
Hatujadili kwamba viling'olewa kwa sababu ni viti kwa mujibu wa takwimu ni kama 150 na pale kulikuwa na mashabiki kama 6-8. Jiulize walikuwa na nguvu kiasi gani ya kuweza kung'oa vile viti kwa wakati wote ule ambao ulikuwepo pale. Viti 152, mashabiki 6, viti vilivyong'olewa ni vingi na uking'oa kuna kirusha. Kwa hiyo kuna jambo la kuzungumza, tutakuja kumaliza sisi na serikali yetu.
Naam.
Lakini yote kwa yote tulionekana tukinyanyua viti katika uwanja wa Taifa. Hilo tunasema ni bahati mbaya, lakini halijaondoa ubora wetu, kwa maana mashabiki wa Simba Sports Club hapa Tanzania na barani Afrika. Na nadhani sasa CAF wamepata heshima na wamepata salamu za kwamba mashabiki wa Simba ni watu wa aina gani. Ndani ya muda mfupi tumeweza kuchangisha fedha kiasi kile asilimia karibia 75 zile tozo. Hii ndio hali halisi na hii ndio maana ya mshikamano. Tumefanya pamoja, tulikosa pamoja, tutajirekebisha pamoja. Lakini kikubwa ambacho pia nataka kuwapongeza mashabiki ni kule kuisapoti timu, hata kama hatukuwa uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini tumeendelea kuisapoti timu yetu kwa kuiombea dua, lakini kuendelea na hamasa za nje ya uwanja kuonyesha kwamba sisi tunawapenda wachezaji wetu, wakitupa raha na sisi tunawapa raha.
Naam.
Kwa zaidi niombe tu mashabiki tuendelee kuchangia, na hata kama itatimia tutachangia mpaka tutakapoingia robo fainali.
Naam.
Ningeomba nitumie fursa hii kuwaomba viongozi wa Simba Sports Club wasifunge ile akaunti, wasizizuie zile akaunti. Sisi tutaendelea kuchangia mpaka siku tutakapokutana na mpinzani wetu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba kuongoza ligi ni sehemu pekee pia tunapata ya sisi, kwa maana ya kuja kupangwa kwenye kuanza robo fainali, tutaanzia away. Kwa nadhani tutaanzia away.
Naam.
Kwa tukitoka away tutaendelea kuchanga mpaka siku hiyo mashabiki tutakapoingia uwanja wa Benjamin Mkapa tuambiwe ni kiasi gani cha fedha tulichochangisha. Sisi tutaendelea kuchangisha, na naomba wasifunge hizo akaunti, tutachangisha mpaka pale tutakaposema sasa tumetosheka.
Lakini Shabani, huoni kama imeshawatia doa kwa sababu tayari nyinyi mna ile hundi au mna ile heshima ya kwamba mashabiki bora barani Afrika? Huoni kama hii imeshawatia doa nyie kwa upande wenu?
Haiwezi katutia doa CAF. CAF wanajua ukweli, lakini kwa mujibu wa kanuni ilibidi tu watupe adhabu. Hilo haliwezi kuwa doa kaka. Brother, hilo sio doa kabisa,
Haya Shabani, tuongelee mchezo.
halina shaka.
Sawa, tuongelee mchezo wa Dar es Salaam Young Africans, nimekuwa watani wako hawa. Nataka uingize kidogo neno. Wapi ambapo walifeli kuweza kutoa sare dhidi ya MC Alger katika dimba la Benjamin Mkapa na kuondoa kabisa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi ambayo nyinyi mmezoea kila siku mnafika kama mtoto mchanga hivi. Shabani, una neno gani la kuambia Dar es Salaam Young Africans?
Brother, memkwa, memkwa, memkwa.
Au sio?
Memkwa, memkwa brother, ndo shida. Unajua, kikubwa ya hawa mwaka makundi, hawa wanaitwa mwaka makundi, hawa walikuwa hawajui jinsi gani klabu bingwa inavyochezwa. Walikuwa wanajiaminisha kupitia msemaji wao kwamba wana uwezo wa kushinda, kumbe uwezo wa kushinda ni kwenye pichi. Lazima wajue kwamba lazima wasajili wachezaji bora bana, lazima wawekeze, lazima wawe na wachezaji wenye uwezo wa kuweza kucheza michezo ya kimataifa. Hilo wasipolifanya hawawezi kucheza haya mashindano wakafika mbali. Kwa ushauri wangu kwao, waachane na mamemkwa, watu wazima sana, wazee, waachane na hiyo mambo, wasajili timu nzuri, wasajili vijana bwana. Waachane na masuala ya kufungiwa fungiwa na kusubiri kuokota mchezaji ambaye hana mwelekeo kubwa bwana. Hii itawasaidia sana. Sisi tunasikitika kuwakosa kwa sababu nchi imekosa wawakilishi pekee, kwa sababu hapakuwepo na namna yoyote sisi kutokupeleka timu mbili bwana. Timu mbili ilikuwa ziende, lakini kutokana na kushindwa kuyamudu, kutokana na vichache ambavyo wakielekezwa hawataki kuelekezeka, imepelekea Tanzania kukosa nafasi za timu mbili kuingia robo fainali. Lakini tunafurahi sana kuondolewa kwenye hayo mashindano ili washike adabu. Mdomo hapa akamewaponza.
Naam, mkurugenzi wa City College Ilala Campus, lakini pia ni kiongozi mkuu wa Users Association ambaye ameongea na sisi hapa na Kivona Media kuhusiana na masuala mzima ya kabumbu, kuongelea mechi ya Simba Sports Club ambayo imalizika jana kuweza kufuzu kwa kuongoza kundi na kushinda magoli 2-0 katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Constantine. Washukuru wadhamini wetu City Institute of Health Dar es Salaam, Beijing Logistics Company, American Eyes and Optical Center, lakini pia bila kusahau Kilimanjaro Institute of Health Dar es Salaam ambao wote wanafanya sisi tunaonekana na kusikika hapa na Kivona Media. Mimi ndio Kisoma Geni, endelea kusubscribe, like, comment na kushare ili mtu wa kwanza kabisa kupata notification pindi kwa hewani katika vipindi mbalimbali. Bye bye.